Fursa nyingi tumepewa, lakini tunashindwa kuzitumia vizuri. Sababu za kurudi kwa Allah salama zimerahisishwa, sio ngumu, nyepesi tu, zinakubaliana na maumbile ya mtu. Wasabila, na njia ya kupita ukafika salama kwa Mola wako, maabada ni kuishi katika maisha nidhamu ya utaratibu uliopangiwa, ni ibada ambazo zinatekelezeka. Usiseme uongo, jitahidi kuacha. Usiibe, jitahidi kujizuilia. Swali kwa ajili ya Mola wako, fanya hivyo. Ndo njia salama ya kurudi kwa Mola wako. Ukutaka kupractice maagizo hayo, yani wewe unajitengenezea matatizo ambayo hayahimiliki, lakini utabidi uyahimili, maana tunakokwenda hakuna mauti tena. Ni adhabu, lakini wewe ndo muhusika, itabidi uzibebe tu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, walgharadu, makusudio ya Allah kusema haya, alhaddu ala alimani wa taati llahi azza wa jalla. Aya zinawahimiza watu washikamane na imani, maisha ya imani inayoambatana na taa, kutii maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu na utukufu. Wa targhib, na aya hizi maana yake ni hamasisho, wanahamasishwa watu wenye athari ya imani fil a'mali saliha, wasiwe wavivu, watende amali njema. Wanahimizwa kwa aya kama hizi watende amali njema. We kila ukitenda amali njema, japo ndogo ndogo zile zinazokaririwa mara kwa mara, we ndo unaweka unadunduliza kwenye kapu yako ya mema. Kama mfanya biashara tu, hadharau biashara, hata kama faida yake senti 50, 100. Unauza vitu vya shilingi 100, 100, 10,000 kwa siku, una mia mia ngapi hapo? Mia 10,000 ni net profit umepata, faida shilingi 100, lakini hii 100 umeipata mara 10,000 kwa siku. Mia 10,000 ngapi? Na kesho unazipata, siku nyingine zinazidi ya hapo, na thawabu ndo hivyo hivyo. Na ndo Mtume akatwambia, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, ewe mu'min, usidharau katika mambo mema ya kheri ulioambiwa yana thawabu, usidharau chochote. Kila ambacho kiko kwenye uwezekano we unaweza kukifanya, kifanye. Liannaka la tadri, kwa sababu we hujui, biaiha tanala ridha rahmani, kwa jema lipi katika mema madogo madogo ya kufanywa mara kwa mara, hujui kwenye lipi utaipata ridhaa ya Rahmani. Unaweza kufanya jambo dogo tu wewe mwenyewe ukalidharau, lakini kumbe wakati huo ikawa Allah karidhika na ihsani ulofanya. Ndio kama mifano miwili Mtume ametoa, mmoja mzuri, mmoja mbaya. Ametuambia kuna mwanamke mmoja muhuni malaya wa Kibani Israeli, anajiuza. Siku moja akashikwa na kiu, anatembea huko majangwani, kiu imembana, akaona kisima, akenda kwenye kisima akanywa maji, akapoza kiu yake. Ile anatoka kisimani, kamuona mbwa naye anakaribia kula mchanga, limi liko nje, anahangaika kwenye joto. Mwanamke akasema, huyu mbwa ana kiu kama ile nilokuwa nayo mimi. Akamsubirisha yule mbwa, akaingia tena kisimani, akatoa hofu yake mguuni, kajaza maji, akaishikilia, mbwa akanywa mpaka akakata kiu. Mbwa kaondoka pale yuko pleased. Akaomba kwa lugha yake anojua kwa Mola wake kumuombea huyu mtu aliyemsave na kiu mbaya. Ikawa ndo sababu ya mwanamke huyu kusamehewa. Kasamehewa dhambi zake zote, na Allah kamrekebishia moyo wake kwa sababu ya kumfanyia ihsani mnyama tu, jambo dogo tu. Ikawa ni sababu ya yeye kuusafisha Allah moyo wake, yale maasia akayachukia, kaachana nayo, akafa vyema, kaenda peponi. Kwa hiyo usidharau kheri yoyote, unaweza ukafanya kheri ndogo tu ikawa ndo sababu ya kukuondoshea na matatizo mengi ulionayo yaliyokukabili.
Kuwa mwepesi kufanya zile kheri ndogo ndogo zilizo ndani ya uwezekano kwenye maisha yako ya kila siku. Kheri moja unafanya inatatua matatizo na inakuepesishia njia ya kwenda kwa Mola wako.